Kwanza katika historia ya kabumbu Tanzania huwezi kuacha kuitaja Pamba Football Club. Ametoka kulazimishwa sare ya bao 1-1 hapa dhidi ya Namungo, lakini anakwenda kucheza dhidi ya Nyuki mjeruhiwa, na hapa ni CCM Kirumba Stadium, ni NBC Premier League 2024-25. Tushuhudie itakuwaje leo. Hawa ni Pamba Jiji wenyeji katika mchezo. Yonta mfungaji wa bao moja na pekee ambalo liliwapa alama moja dhidi ya Namungo mchezo uliopita. Hiki ni kikosi cha Tabora United wageni katika mchezo. Ushafi Maulidi alianza mchezo uliopita pamoja nao Emmanuel Mwanengo mpaka sasa. Karibu sana CCM Kirumba Mwanza, karibu sana katika burudani ya ligi kuu ya NBC. Ni Pamba dhidi ya Tabora United. Salamu zikufikie popote pale ulipo kutokea jiji la miamba hili. Na Kibinge ametoa pasi nzuri sana ile, chia mkwaju Mwashinga yule, jaribio zuri sana lakini ni off target. Mwashinga, nyota wa zamani wa AFC Arusha, Biashara United pamoja na Namungo, amechia mkwaju huu, lakini kabla ya kutua Biashara alicheza Pamba kwanza, na yuko Pamba akitokea Namungo. Imewekwa kwenye njia ile na imefika kwa Makambo, anawekewa Abdallah Omar Seseme, Ramadhani Salum, Ramadhan finya nzuri ile, Ramadhan bado anatafuta penyo, Ramadhan amepaka mafuta Yona Geoffrey Amos. Ilionekana kuwa ni rahisi, lakini haikuwa hivyo, ni ngumu. Alitafuta akapata, chekecha akachekecheka Kenneth Godfrey Kunambi, lakini umahiri wa Yona Godfrey amini Geoffrey Amos umeihakikishia usalama Pamba Jiji. Yasin Mustafa Salum ameshindwa mbele ya Yonta Kamara, anaekewa tena Abdullahi Yonta Kamara ndani ya box. Yonta amekaa imara. Faria Jope Londongo alikwisha inuka Pamba, lakini Amanom akishirikiana na Faria Jope Londongo amefuta balaa hili. Ilimpita Amanom lakini akaenda kuicheza Faria Jope Londongo, inakuwa ni kona. James Wilson Mwashinga ametoa pasi imekubali. Zabona Hamis Mayombya ndani ya box. Zabona ameiacha Mwashinga. Yes! James Wilson Mwashinga anapiga simu, halo Tabora, mambo vipi huko? Nyuki mjeruhiwa yuko matatani ndani ya CCM Kirumba Mwanza. John Bena Kibingi aliweka kwa Mwashinga, Mwashinga kaiweka kwa Zabona, na alifro Mwashinga akiamini kabisa anastahili kuwepo pale, akaunganisha nzuri sana ile. Nice move, nice setup, beautiful finish. Zabona Miss Mayombya anajipatia assist, anajipatia bao. James Wilson Mwashinga, nyuki mjeruhiwa, anazidi kuumizwa, anaguswa, inakuwa ni faida kwa Pamba. Yasini Mustafa Salum anakuwa mchezaji wa kwanza kupata kadi ya njano katika mchezo. Wa kwanza kupata bao ni Pamba, wa kwanza kupata kadi ya njano ni Tabora. Yasini Mustafa Salum anarekodiwa kwenye kadi ya njano. Emmanuel. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umewakutanisha Pamba Jiji na Tabora United. Shedrack Asiebu anazungumza jambo na mwamuzi wa mchezo, wakati huo ameruhusu bao tayari Jean Noel Amonom.
Sawa, tuangalie dakika 45 kipindi cha pili.
Na idea Yeah.
Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ni ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Tabora United kutoka ardhi ya kilimo cha asali mkoani Tabora. Zabona Miss Mayombya ameupata, Mwashinga ameiweka kwa Zabona Miss Mayombya. Zabona imegonga mwamba. John Ben na Kibinge ataupata mpira ule, yes, bado uko ndani ya uwanja na Kibinge. Ibrahim Abdallah Abraham, Mayombya, Mwashinga, Nahima na Shasir tumbukiza mpira ule, ni mali ya Jean Noel Amonome, na mwamuzi anasema hapana, mmembuguzi katika eneo lake, na mpira alikuwa amefanikiwa kucheza, lakini namna ambavyo alikwenda hewani wamemtinga katika eneo lake. Alikwenda juu akaucheza mpira ule, kitendo cha kumgonga akauachia, ndipo ambapo imefanyika foul, na aliyefanya hivyo alikuwa ni John Ben na Kibinge. Ameshuka chini kwa namna hali ilivyo, anahitaji msaada zaidi. John Ben na Kibinge, fundi mwingine wa mpira ndani ya ligi kuu ya NBC, yuko chini tena. Ni James Wilson Mwashinga, pata shida hapa. Kadi imetoka kwa Ramadhani Salum Ramadhan. Miliki ni wa Pamba, Mayombya anapambana. Yes, ni Mayombya Sapona Miss. Mayombya anaiseti juu pale, bado nafasi. Momanyi ni goal kick, huwezi amini, ama yuko chini, yuko chini Matthew Tegis Momanyi. Jaribio lake halijaweza kutimia kama ambavyo alitamani iwe. Hey, imebaki chini Mayombya. Emmanuel Chile Kuchigozia haridhiki, anaona kama ni masihara sasa. Amefanya sabu mbili tu Pamba Jiji. Kadi ya njano kwa Emmanuel Chile Kuchigozi, kadi ya tatu kwa upande wa Tabora baada ya Yasini Mustafa Salum pamoja na Ramadhani Salum Ramadhan. Wanahoji kuhusu muda, jambo ambalo hali wahusu kadi nyekundu kwa staff wa bench la Tabora. Wawili wanakwenda moja kwa moja nje ya uwanja, wanakwenda jukwani, hawakuwa watazamaji kama watazamaji wengine. Na wakati huo kadi ya njano inatoka tena, safari hii amepewa Momanyi. Emmanuel Chile Kuchigozi, Emmanuel Monengo, yes, alama tatu zinabaki jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni faida kwa Pamba moja kwa moja zikiwapeleka katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kutoka mchezo wa 25, lakini kuendelea kubaki katika nafasi ya 10 itategemeana na Mashujaa watamalizaje mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Ni ligi kuu NBC 2024-25. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano mwaka Lobo, dakika 90 timilifu, Pamba Jiji 1 Tabora 0.